Kaa.
Salama mkubwa.
Nyama.
Unyama mkubwa.
Okay. Ongereni kwanza kwa sababu leo introduce ngoma yenu ambayo ni kali na mmekuwa na ujio mwingine tofauti.
Asante sana.
Tunatamani kupata tu maneno machache kutoka kwa kila mmoja wenu. Tukianza na wewe. Mmeamua kujibeba nyinyi kama nyinyi na mmekuja na ngoma yenu. Natamani kujua mmejipanga vipi katika ulimwengu wa dancing, lakini pia kufanya zile ngoma ambazo mnahisi zitakuwa za upande wenu nyinyi kama wenyewe.
Kujipanga tuko sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa pia kwa sababu mfumo ambao pia tumeuanza rahasha sio mbaya, kwa sababu pia utatukomoa sisi kama sisi watoto wa kimaskini kutoka njia moja kwenda njia nyingine ya kujitafutia riziki, si ndio? Na pia sisi tuko sawa, si ndio? Tunachokifanya tuko sawa, ni mwendelezo. Nadhani hivi support mnazoziona tunapata kwa wasanii baadhi, mabraza zetu wanatupenda, wanatushout out, basi ndio hiki kitu ambacho tunapata kwa delivery ya watu wengine, mashabiki zetu. Kwa hiyo that's it, tunaomba mtusupport, tunakuja vijana wenu, ndio hiyo ndugu zangu.
Okay. Natamani u clear there kwa sababu tangu mmetangaza kuwa na ujio wenu maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. By the way, tunajua crew yenu. Nyinyi mlikuwa One Man Gang, baadaye mnafanya kazi na Marioo, by the way, mnafanya kazi na Marioo na Chino hivyo hivyo. Sasa mlipotangaza kwamba mnataka kufanya kazi zenu, kumekuwepo na maneno ya mitandaoni kwamba labda mmeondoka pale kwa Marioo, mmeondoka kwa Chino na labda kuna misunderstanding ambazo zimetokea. Ukweli uko vipi? Tumeamua tu kujitafuta sisi wenyewe kwa upande wetu, aidha kweli kuna mambo ambayo yalitokea akasababisha nyinyi kuona no, hapa inabidi tujitafutie value zaidi.
Mi nafikiri kila mmoja anakuwa na ndoto. Nafikiri hata Chino before kueleza, hata Marioo anaeleza kwamba kila sisi tumekutana sawa, lakini kila mmoja ana ndoto kufika sehemu fulani, kufika mbali katika engo yake. Kwa sisi kwa dance tumeona tumeweza kufanya vitu vingi, revolution nyingi tushafanya, lakini tukaona tusiishie hapa, tunaweza kufanya zaidi. Kwa sababu ukicheka hata mataifa mengine baadhi, South Africa, Ghana, sio Togo, sio wapi, Cameroon wanafanya ujue hizi. Ila sisi kwetu ndo watu wanapenda kuipokea katika mtazamo tofauti. Lakini kwa watu ambao wanaelewa hizi shughuli, wanajua kabisa hichi ni movement na hii ni moja ya kuongeza value ya vipaji vyetu. Kwa sababu hatuwezi tukaa okay, tushafika kwa posh posh, papi papi boy. No, lazima tuongeze. Kwa sababu kama unavyoona generation ishakuwa. Tulikuwepo sisi, walikuwepo watu, na leo hii pia tupo na watu wengine wanaendelea. So ni lazima tufanye hivi, lazima pia tukue. Yes. Kwa
Okay, of course kipindi Chino ametoka kwa Marioo, zilitokea conflict tofauti tofauti, watu wakawa wanasema kwamba Marioo ana wivu kwamba kumuona mwenzake kapata vizuri, kakua, so ana wivu. Na nyinyi ni mmoja kati ya watu ambao mmekaa na Marioo na tayari mmeshajengua kwenye sijasema kama mmejengua, yani tayari mmeshajitafuta kwenye upande wa kuimba the same na yeye. So labda nyie mtuambie ni kweli Marioo labda anaweza akaja akawawekea na nyie conflict au ni kweli huwa ana into conflict kwa mtu ambaye amefanikiwa zaidi?
mimi kwanza naamini kwenye upendo. Sisi sote tumefika hapa kwa sababu ya upendo. Sisi sote tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini siamini kwamba upendo wetu unaweza kufutika kiasi kwamba itokee shida yoyote basi tuweze kuwa maadui. Marioo ni mtu mzuri na ndio maana umeona ilitokea shida lakini zimeisha. Kama binadamu tumeendeleza movement na bado tuko wote. Chino pia ni mtu mzuri. Kwa sisi pia tupokee katika engo kwamba hatupo katika ubaya, tupo katika engo tu ya kuendeleza hichi kitu na kujitetea katika nafasi zetu kama wao walivyojitetea. Kwa sababu siamini kwamba eti labda bosi wetu Marioo angekuja kwenye mziki alafu eti mtu mwingine ambaye acha mziki, ingekuwa ni kitu sahihi. Wao pia walimsupport mpaka leo kafika anawakilisha Tanzania na East Africa. So sisi tupende kusema tu watusupport na tusipende kukariri kwamba kila kitu kitakuwa vile vile. So kwenye hilo ni kwamba tumejipanga, tutakuwa tunaweza kuchukua ratiba. Unajua issue sometime ni ratiba na kusema. Mimi naamini vitu vingine vibogo vinatokea kwa sababu watu hawaongei. Ila sisi tuna ratiba kuongea, tupo connect sana na bosi wetu. So kama kuna ratiba tumeona hii ratiba ni muhimu kwenda na bosi wetu, basi tutafanya. Au mwenyewe pia Chino akituhitaji kuona hii ratiba ni muhimu na Chino pia, kwa sababu still ni kitu hichi kimoja. Yes.
Okay.
Kabla sijaenda kumalizana na nahisi ndo Papi yule. Kabla sijaenda kwa Papi, nilitamani watu wajue, ulimwengu ufahamu. Nyinyi sasa hivi ni maarufu sana. Lakini nakumbuka way back kumewahi kuwepo na mkanganyiko kati ya mastaa wale wa Nigeria, P Square. Walio wengi walikuwa wanajiuliza Peter ni nani, Polo ni nani? Sasa kwa upande wenu pia natamani hii interview iwe nafasi ya kuwaonesha dunia kwamba nani ni nani, kwa sababu watu wamekuwa wakisikia Poshi wana man, Daddy wana man, Bwai wana man. Sasa wengine hawaelewi Bwai wana man ndo nani, Poshi wana man ndo nani. Papi, ila mimi namjua Papi yule pale. Hivi wewe ndo Bwai?
Mimi ndo Bwai wana.
Okay, na Poshi ndo hapo.
Mimi ndo Posh wana Posh mwenyewe.
Okay. Papi, naleta swali kwako. Makundi yamekuwa mengi sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kundi likianza linakuwa linaanza kwa furaha sana na upendo mwingi sana, haswa kwa upande wa wasanii wa muziki, waimbaji. Tumekuwa tukiona wanaanzisha makundi kwa upendo, wanafanya vizuri sana. Lakini wanapofika kati, kipindi mafanikio wanayaona, kundi linakufa. Stories zinakuwa nyingi sana. Wengine wanagombana kwa sababu ya PC, wengine wanagombana kwa sababu ya mirabaa, hela zinaingia nini na nini, vitu kama hivyo. Natamani kujua kwa sababu wewe ni part ya kundi, utakuwa unajua mmewahi kulizungumza hili. Baada ya kuingia rasmi kwenye muziki na mmeanza kwa S2 Keys, producer mkubwa sana, naamini pesa itaingia nyingi, endorsement zitakuja. Je, tutarajie kwamba hapo kati hakutakuwepo na stories za kwamba mimi bwana niliona Bwai kafanya hivi, nikaona Posh kafanya vile, mimi nikaamua nisepe zangu?
Kwanza kabisa nataka niondoe wasiwasi kwa aina gani, kwa sababu sisi kwanza tujaishi maisha haya leo. Haya watu wanaotuona tujaishi leo, sisi tumeishi before. Tukisema pesa ije tugombanisha, sidhani kama pesa tulishazishika na tulishaziingiza na tumeziona, lakini hatukuweza kugombana au hatuwezi kugombana kisa hela. Na huwa mara nyingi makundi, unajua kisha kwa kundi unakuwa kuna vitu vingi vinatokea. Kugombana kupo, sikatai, hata mimi naweza gombana na Bwai, Poshi na mtu yote tu wa karibu, lakini je, ninapogombana naye baadaye unajua kitu kinachokuwa kina labda kinakuwa kinaleta tofauti sana kwenye makundi, kuto kuelewana. Yaani sawa naweza nikakukosea mwanangu, lakini najua si nimekukosea, lazima nitafanya kitu ambacho nitajua nitakurekebisha. Yaani tutamaliza vipi mimi na wewe? Kwa ukishaweza kuelewana hivyo, kwa sababu sisi kitu ambacho watu wengi kwanza waamini, sisi tunagombana, lakini mimi naweza kumrudisha Bwai katika hali yake ya mwanzo, naweza akanirudisha mimi katika hali yangu ya mwanzo ambapo nitapokuwa nimegombana naye, hata Poshi hivyo hivyo. Kwa hiyo tu niseme tu kuelewana ndo kila kitu, tupendane kweli. Kama una rafiki basi huyo ndo amini, huyo ndo rafiki yako, na kama huyo ndugu yako basi muamini huyo ndo ndugu yako. Hivyo.
Okay, lakini pia tayari mmeshaingia kwenye game ya muziki na mmeingia na mapiano. Of course watu wanasema kwamba mapiano ni aina fulani ya muziki nyepesi. Ehe, hata Chino pia walimwattack sana watu kipindi anaanza. Labda kati yenu hapo kuna mwingine anajua kuimba labda au mna ya muziki, aina ya muziki mwingine, yes, ama mnatarajia pia kufanya muziki mwingine in case mapiano itakuwa imekata kabisa.
Yes. Mimi cha kusema ni kwamba mara nyingi sana wasanii ni watu ambao watabiriki. So sisi tumejipanga, tuna kila aina ya muziki ambao tunao huu sahihi unagusa katika engo yetu, kwa sababu sisi hatuhitaji si nyimbo ya mapenzi sana tu, si no, sisi tunataka tuguse zaidi kwenye dance kama wenzetu kama DJ Arafati, my brother Msami, my brother Makomando, kama walivyogusa vile, na kama yes, kwa hiyo sisi tunataka tukae kwenye hiyo engo. Kwa hiyo wategemee tu kuona miziki mingi itatoka katika mifumo ya kucheza.
Okay.
Kwa wategemee tu hiyo.
Mimi natamani tumalize hapa kwa Bwai ili tuue pia na platform, tusiwaweke sana. Bwai, natamani uongee ukweli. Mimi nimeona nimalizie kwako hili swali kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu sana kwenye hili kundi. Unaona? Bwai, ni kweli kwamba sisi na Marioo hakuna shida yoyote, hakuna ugomvi, hakuna tatizo lolote?
Da, sisi kaka tunapendana sana. Narudi tena pale pale. Kuna point imeongeleka kwamba sisi hatuamini sana kwenye masuala ya ugomvi.
Ndio.
Sisi tunaamini sana kwenye upendo. Si ndio? Kwa chochote ambacho sisi tunakifanya tunasapotiana 100%. Si ndio?
Okay.
Na sasa hivi hapa tumetoa ngoma yetu. Ukienda kwenye ma platform wakubwa wametusupport kama kawaida.
Ndio.
So yeye tu.
Hata Marioo katoka kwa sababu sasa hadi kaposti, yes.
Yaani mwenyewe Marioo katoka kutupost sasa hivi hapa kwamba inaonyesha what is the real love ambayo tuko nayo. Si ndio? Kwa hivyo bro.
Okay, I'm sorry.
Okay.
Nisipouliza hili swali sitokuwa na amani by the way. Mna idadi ndogo sana ya watoto wa kike kwenye kundi lenu.
Kwenye hizo dancing class zenu. Jamani niambieni shida nini? Mbona watoto wa kike is like mnatutenga hivi? Eh?
Tuna kiukweli mama zetu, kwa sababu hawa ni mama zetu ujue. Sasa hivi unajua mama ndo kashikilia nchi ujue, na ndo ana support masuala ya vijana na watu wengine. Mama alikuwa nyumbani, mzazi, brother, babu, mtoto ana kipaji, msupport 100%. Yes.
Okay, sisi tunashukuru.
Bado.